أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. سورة الأحزاب الآيات 22 إلى 24. Katika matukio ya kihistoria ambayo ni muhimu kukumbukwa yaliyotokea mwezi wa Shawwal ni tukio la vita vya Ahzab au tukio la vita vya Khandaq ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analigusia katika aya nyingi ndani ya Qur'an na katika pande na nyanja tofauti. Lakini moja ni hii 22 mpaka 24 ya Ahzab, anagusia tukio la vita vya Khandaq au tukio la vita vya Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema, wakati waumini walipoviona vikosi vimewazunguka, walisema hili ndio ambalo ametuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake, na halikuwazidishia wao hilo isipokuwa kuamini na kusalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Katika waumini wako wanaume waliosema kweli kile au waliotekeleza kile walichomwahidi Mwenyezi Mungu. Katika wao wako waliokusha kufa, na katika wao wako wanaosubiri na wala hawajabadilisha lolote, ili Mwenyezi Mungu awalipe wa kweli ukweli wao na waadhibu wanafiki atakapotaka yeye mwenyewe, au awakubalie toba. Hakika Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kusamehe, mwenye huruma. Aya hizi na nyingine nyingi zinaweza kutufungulia vita vya Ahzab. Taban, wakati nikilisoma na kuandaa darasa hii ya tukio la Ahzab, nimegundua ya kwamba ni tukio kubwa. Lau kama tunataka tulizungumze, basi linahitajia mwezi mzima kuzungumza tu vita vya Ahzab. Lakini nitajitahidi kulizungumza tukio hili kwa ufupi tu, na kwa kuwa nazungumza na wasomi nitazungumza tu ndani ya siku tatu, darasa ya leo na kesho na kesho kutwa, kwa ufupi wa hali ya juu. Vita vya Ahzab au vita vya Khandaq ni vita vilivyotokea mwaka wa 5 kutoka hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kutoka hijra yake ya kutoka Maka kuelekea Madina. Vita vyote, na hii ni pointi muhimu ya kuitambua, vita vyote vilivyotokea katika ulimwengu wa Kiislamu alivyopigana Mtume kuanzia vita vya Badri mpaka kufikia mwaka wa 5 wa vita vya Ahzab, malengo yake makubwa kanat tahdifu ila difai an qiyani dawlati lislamiyati lfatiya wa dini lislam. Hayo ndio yalikuwa malengo makubwa. Vita vyote malengo ilikuwa ni kuilinda, ni kulinda mamlaka yaliyoasisiwa ni Mtume, ni kulinda serikali ya Kiislamu iliyoasisiwa ni Mtume, ni kulinda dini ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume hakupigana vita vya kwenda kuchokoza watu, yaani kwamba ametoka amekwenda kwenye mji fulani kuwapiga watu wa mji fulani lazima waingie kwenye Uislamu. La, vita vyake vyote ikiwemo na vita vya Ahzab, malengo makubwa yalikuwa ni kuulinda Uislamu na mamlaka ya Kiislamu yabakie salama salimini. Hayo yalikuwa malengo ya kwanza. Malengo ya pili yalikuwa ni taufiri al-amni, kuhakikisha watu wote wanaoishi Madina wawe Waislamu, wawe waabudu masanamu Makuraish, wawe Mayahudi ambao walikuwa ni wengi, wawe Manaswara kidogo. Malengo makubwa ya Mtume hivi vita vilivyopigwana ni kuhakikisha kwamba amani inakuwepo kwa wale watu wanaokaa Madina na kwa watu wanaokaa kando kando ya Madina. Haya ni malengo la pili muhimu la vita alivyopambana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Malengo haya ya Mtume yalisababisha makabila mengi yaliyoko pambizoni mwa Madina kukubaliana na Mtume na kumuunga mkono na kuingia katika dini ya Uislamu. Makuraish hawakuwa tayari kumuona Mtume anapanuka na anakubalika kwa nguvu kubwa hizo alizokuwa nazo. Mayahudi nao kwa upande mwingine wakaona ya kwamba sasa Madina inawatoka kwenye mikono yao, wao walikuwa ndio wenye Madina. Makuraishi na watu wa Madina walikuwa wakiwa na jambo lolote wanawauliza akina nani? Wanawauliza Mayahudi, yani walikuwa ndio maraji wa Makuraishi. Sasa wakajikuta Mayahudi nao Madina inawatoka mikononi. Kwa hivyo Makuraishi na Mayahudi wakaanza kufanya taratibu namna gani tutammaliza mtu anayeitwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثانية على
Ahsantum.
ثانية على حب الزهراء فاطمة. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Naam, Mayahudi hapa wakaanza njama moja ya hatari sana. Wakaanza njama ya kuwakinaisha Makuraish na kuwaeleza Makuraish ya kwamba kuabudu masanamu ni bora kuliko dini ya Uislamu. Kuabudu masanamu ni bora kuliko dini ya Uislamu. Makuraishi walivyokinaishwa hivi na Mayahudi na chuki yao kwa Uislamu na Muhammad, wakatengeneza makundi na makubaliano ya kuanza kuung'oa Uislamu Madina. Vikundi hivi ndivyo vilivyoitwa Ahzab. Kwa hivyo tunaposema vita vya Ahzab, makusudiwa yake ni makundi haya ya makabila tofauti yaliyoungana na makabila ya Kiyahudi Kukusanyika kwa pamoja wote kuusambaratisha na kuumaliza Uislamu. Walipokubaliana Makuraishi wale na Mayahudi wale ambao walikuwepo Madina, na kuna pointi muhimu hapa ya kuiishiria, na ndio maana nikasema kwamba vita vya Ahzab vinahitajia mwezi mzima kuvielezea. Moja ya mambo aliyoyafanya Mtume ya kuyasoma leo muhimu sana, alipoingia Madina, kitu cha kwanza alikaa akaweka agreement, makubaliano. Makubaliano gani? Makubaliano ya watu wote walioko Madina watakaa salama salmini kwa kusaidiana. Agreement, makubaliano ya peace, makubaliano ya amani. Sasa Mayahudi kweli waliingia mkataba ule na wakaweka saini, lakini roho zilikuwa zinawauma. Mbona Muhammad anapanuka, dini yake inazidi kuwa kubwa? Ndiyo hapa walipoandaa makundi, wakaingia kwenye vikundi, ikaitwa Ahzab au vikaitwa vita vya Ahzab. Lakini sasa watu hawa hawakuutambua ujanja na uwerevu na uelewa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiona mbali kwa uelewa wake, lakini vile vile kwa kusaidiwa na wahyi na kusaidiwa na mawasiliano ya moja kwa moja kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume pamoja na hayo akawataka ushauri masahaba wake kwamba tufanye nini. Baadhi ya masahaba, au kwa ibara nyingine, sitaki niseme mtu fulani ndo alisema rai, sitaki niseme hivyo, nitakuja huko mwisho kama nitapata muda wa tahqiq. Lakini mwisho Mtume akakubaliana na masahaba wake kwamba ili kuizuia Madina lazima tuchimbe handaki kando kando ya Madina yote. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akakubaliana na rai hiyo, wakatoka wakenda wakachimba handaki ambalo lilizunguka Madina, zile sehemu ambazo ni rahisi kupenya, wakachimba handaki hilo. Athar za handaki hilo ziliondolewa juzi juzi tu, na bahati nzuri nilibahatika kwenda hija mwaka 2009, nilionyeshwa moja ya sehemu ambayo ulikuwa handaki limepita, ilikuwa bado kuna baadhi ya mambo mengi hayajavunjwa vunjwa, lakini baada ya kurudi hija kwenye miaka ya kadhaa iliyopita, pale kwenye handaki ilikuwa ni kituo cha magari, umewekwa kama sehemu ya parking yani. Kwa hivyo ala kulli hal, Mtume alishiriki na masahaba katika kuchimba lile handaki na akiwahimiza, na kuna visa vingi vilivyotokea hapa, muda hauturuhusu, lakini katika maneno ambayo hayatosahauliwa na katika mambo ambayo hayatosahauliwa ni Mtume kushiriki mwenyewe kwenye kuchimba lile handaki, na akiwahimiza masahaba akisema maneno yake hayatofutika, la aisha illa aishu al-akhirah, Allahumma ighfir lil ansari wal muhajira. La aisha illa aishu al-akhirah, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira. Ewe Mola wangu wa haki, wasamehe ansar, wasamehe na muhajirin. Ni katika tukio hili. Na pamoja na kwamba Mtume aliwashauri masahaba wake, na pamoja na kwamba alitoka akaweza kufanya kazi pamoja na masahaba, bado wanafik walikuwa na nafasi yao, wanafik walikuwa na chansi yao hapo, na unafiki wao ulikuja kuonekana vile vile baadaye, ambapo tutakuja kuzungumza kama tutapata muda. Baada ya kumaliza tu kuchimba handaki, hazikupita siku chache, majeshi ya makafiri yakaanza kuuzunguka mji wa Madina. Majeshi yaliyofika yalikuwa ni majeshi yasiyopungua wanajeshi 10,000.
Hawa waliizunguruka Madina wakitafuta nafasi na sehemu namna gani wataingia Madina kuumaliza na kuusambaratisha Uislamu na kummaliza Mtume mwenyewe moja kwa moja. Mtume sallallahu alayhi wa ale akatoka vile vile na wanajeshi wake na watu wake. Yeye alitoka na watu wasiopungua 3,000. Watu 3,000. Na katika hao 3,000 ndani yao pia kuna wanafiki. Watu 3,000 na mushrikun wao walikuwa ni watu 10,000 wamezunguka Madina. Mtume watu waliotoka nao wale 10,000 akawaweka zile sehemu zenye vichuguu vichuguu na sehemu zenye milima milima, ili mtu yoyote asiweze kufanyaje, asiweze kupanda. Jeshi la watu 10,000 likaendelea kuizunguka Madina na kuizingira Madina, na hali ilikuwa ni nzito na ya kutisha, kwa sababu baadhi ya riwaya zinatuambia kwamba jeshi hili la mushrikin lilibakia muda usiopungua mwezi mmoja, mpaka hali ya njaa, mfano wa njaa, ikaanza kuingia katika mji wa Madina. Wakati jeshi hili likizunguka Madina, wako mabingwa, wako mashujaa wasiopungua wanne. Hawa waliweza kulivuka handaki na wakaingia ndani ya ardhi ya Madina. Mashujaa hawa wasiopungua wanne, bingwa wao shujaa mkubwa alikuwa ni Amr ibn Wud. Bwana huyu aliweza kuingia na akataka nani yuko tayari kupambana naye ili amuondoe duniani? Nani yuko tayari kupambana naye ili amuondoe duniani? Na Sayyiduna Ali ni pekee aliyejitokeza kupambana na Amr ibn Wud, na tukio hilo au na jambo hilo Mtume akalizungumza na kulisifu kwa hali ya juu. Lakini tukio hilo naomba niseme kitu neno moja tu ambalo limenakiliwa kwenye Biharul Anwar ya Al-Allama Al-Majlisi na vile vile Sharhu Nahji Al-Balagha ya Ibn Abil Hadid Al-Mu'tazili Msuni, lakini vile vile Siratu Nabawiya ya Ibn Hisham na vile vile Mustadraku ala Sahihain ya Al-Hakimu An-Naishaburi. Mabwana hawa wamenakili kwamba Mtume Sayyiduna Ali baada ya tukio la kuuawa Amr ibn Wud alisema maneno yafuatayo, au astaghfirullah, alipokwenda kupambana alisema maneno yafuatayo: baraza al-imanu kullu ila shirki kulli, imepambana imani yote, imani yote, imani yote leo imepambana na shirki yote. Tukio hili la Ali la kumuua Amr ibn Wud ni moja ya sababu kubwa iliyosababisha Ahzab, makundi haya au vita vya Ahzab visambaratike na vimalizike. Mayahudi waliokuwepo ndani ya Madina wa Bani Quraidha, Mayahudi hawa vile vile wakavunja mkataba wa kukaa kwa amani, yani wakawa wako tayari sasa washirikiane na makafiri. Kwa hivyo ukawa Madina imezungurukwa na maadui nje, lakini ndani yenyewe vile vile kuna makabila ya Bani Quraidha ya Kiyahudi, nayo vile vile yamevunja mkataba wa amani, yanataka yapambane na yaumalize Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliwapata masahaba wake wako katika mazingira magumu, wamezingirwa, ndani kuna Mayahudi wako tayari wawamalize. Hili likamfanya Mtume afadhaike, kwa sababu masahaba wamefadhaika. Akamtuma Saad ibn Muadh na akamtuma na sahaba mmoja anaitwa Saad ibn Ubada.
Wakenda kwa Mayahudi wa Bani Quraidha kuwauliza, je, ni kweli mtashiriki katika vita? Mabwana hawa wakarudi na habari, wakamwambia Mtume, ndiyo, Mayahudi wamekubaliana, wanavunja mkataba wa peace, wanavunja mkataba wa amani. Mtume maneno hayo alipoambiwa, naomba nisikilize kwa makini sana hapa, maajabu kabisa haya, maajabu. Mayahudi walioko ndani wamevunja mkataba wa amani, wako tayari kuupiga Uislamu na kumpiga Mtume. Jeshi la watu 10,000 liko kule kando, limeuzunguruka mji. Mtume anapewa habari ni Saad bin Muadh na Saad bin Ubada kwamba hawa wamekubaliana kuvunja mkataba na kupigana. Mtume anasemaje? Mtume akapiga takbira akasema, Allahu akbar, abshiru ya ma'shara almuslimina bilfathi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Enyi Waislamu, abshiru, furahini, tayari ushindi umeshapatikana. Hama bwana wako ndani, wako majumbani mwetu, ni any time wanaweza kunyanyua silaha wakatupiga. Watu 10,000 wametuzunguka. Vipi Mtume anasema kwamba furahini kwa kushinda? Mtume anasema Allahu akbar, abshiru ya ma'shara almuslimina bilfathi innal ahda kana shu wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Tekelezeni ahadi, hakika ahadi, kuto kutekeleza ahadi kana mas'ula, hilo siku ya kiyama litakwenda kuulizwa, halitoachwa. Ahadi ni kitu muhimu sana. Sasa tendo la kuvunja ahadi, masahaba walikuwa wakiogopa kwamba hapa tutakufa, lakini tendo la kuvunja ahadi hilo peke yake likamfanya Mtume apige takbira kwamba nishashinda hapa. Allahu akbar, abshiru ya ma'shara almuslimina bilfathi.
رحم الله من صلى على محمد وآل محمد.
Mwisho hapa malengo yangu nilikuwa nataka nisaridi, nizungumze tu hichi kisa, ilikuwa sitaki kuhalil, kutoa tahalili kutoka maelezo yoyote, lakini hapa naona kichwa changu kinaniambia la, lazima useme haya maelezo. Haya yananipelekea kwenye makubaliano ya nyuklia na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ilipokwenda miaka mingi sana, ikakaa na Wamarekani, ikakaa na nchi za Ulaya kuweka mkataba wa nyuklia. Wakakubaliana, Wamarekani wakaweka saini, Ulaya ikaweka saini, Irani ikasema nafuata masharti, ikafuata ahadi, innal ahda kana mas'ula, makubaliano, agreement, ikafuata makubaliano. Alipokuja Donald Trump akasemaje? Akasema mimi najitoa kwenye makubaliano hayo, sipo tena. Akavunja makubaliano na akazidisha vikwazo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, akazidisha vikwazo. Umeona kinachotokea sasa duniani. Irani ambayo ilikuwa haiwezi kufanya lolote, leo hii zimetoka meli zake kubwa tatu, sina vikwazo. Meli tatu zimetoka zinakwenda Venezuela kupeleka mafuta hadharani. Yani serikali Jamhuri ya Kiislamu inavunja vikwazo iliyowekewa na Marekani hadharani, sio kwa kujificha. Sasa nguvu hizo umepata wapi? Tendo la kuvunja ahadi. Allahu akbar, abshiru Ya ma'shara almuslimina bilfathi, tendo la kuvunja ahadi. Jaribu kuisoma Ulaya na Marekani. Leo hii Marekani inakwenda kuanguka, sio inakwenda kusimama. Leo hii Marekani inakwenda kuanguka. Akitoka rais wa Marekani, yani Marekani ndiyo mtetezi wa demokrasia duniani, si ndio hivyo eh? Mtetezi wa demokrasia, ndiyo mtetezi wa demokrasia duniani. Leo hii anatoka Donald Trump, anawahadid, anawatishia waandamanaji kwamba atawachinja kwa msumeno ha? Atawachinja waandamanaji kwa msumeno. Anatoka anasema vyombo vya habari vyote nitavizima visitangaze maandamano. Leo hii dunia nzima, anayeipenda Marekani, anayechukia Marekani, watu wote wanathibitisha kwamba Marekani ndiyo mbaguzi mkubwa kuliko mbaguzi mwingine, ndiyo mbaguzi mkubwa. Leo hii Syria, Marekani hawana jeshi, hawana mwanajeshi hata mmoja, ndiyo wana mamluki wao. Sasa Marekani inakwenda kumalizika. Leo wana ugomvi, je, Donald Trump arudi kwenye utawala asirudi? Kuna ugomvi, hakuna maelewano. Siri ni nini? Kuvunja maelewano. Mnapokubaliana katika jambo, innal ladhina yubayi'unak innama yubayi'una Allah, wanaokuahidi wewe, wanaokubaliana na wewe jambo, yubayi'una Allah, wanaahidiana na Mungu. Yadullahi fauqa aidihim, uwezo wa Mungu, mkono wa Mungu uko juu ya mikono yao. Mnapofanya agreement kwenye jambo, Mungu anakuwa shahid.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammadin salawat. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tendo la Waislamu kuzungukwa na wanajeshi 10,000 liliwakosesha raha Waislamu na masahaba, lakini pia lilipelekea kupungua chakula. Njaa ilikuwa tayari inaanza kukaribia Madina. Pia kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha baridi kali, kwa hiyo watu walikuwa kwenye mazingira magumu. Lakini vile vile vita vya kisaikolojia, vita vya kinafsi, mmezungukwa wakati wowote mnaweza kumalizwa. Lakini jingine pia katika mambo yaliyofanya vita viwe vigumu ni tendo la kukesha na kuchukua tahadhari ndani ya mwezi mmoja, sio jambo dogo. Lakini jingine la tano vile vile tendo la kuvunja makubaliano Bani Quraidha ambao wao wako ndani ya mji wa Madina. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufik, kesho tutamalizia kwenye kukizungumza tu kisa kwa ujumla, na kama tutapata fursa tutalizungumza kidogo pambano la Ali alivyopambana na Amr bin Wud na maajabu aliyoyafanya Ali, sio kwa Amri tu. Allahu akbar, sio kwa Amri tu, maajabu aliyoyafanya Ali, na tutaweza kuleta tahalilati nyinginezo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah bin nabiyyi wa alihi sallallahu alayhi wa alihi.